Mambo vipi, mimi ni Yusufu Drive, karibu sana kupitia Jay Media. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo tutazungumza leo ni pamoja na mambo 10 ambayo Alikiba amewajuza mashabiki zake jana kupitia mitandao yake ya kijamii wakati yupo live. Of course amewajuza mambo 10 katika muziki wake, na mimi kama moja kati ya watu ambao nakusogezea yote ya burudani, basi nitakusogezea haya yote ambayo yanamhusu Alikiba na mambo yake 10 ambayo amewajuza Team Kiba jana wakati yupo live kupitia page zake za mitandao ya kijamii, of course YouTube, Instagram na Facebook. So cha msingi tu ni kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini nakukumbusha kama bado huja subscribe basi fanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza alama ya subscribe pale, bonyeza alama ya kengele pia, utakuwa wa kwanza kabisa kupata info zote za burudani kutokea hapa Jay Media, na hicho ndicho cha msingi zaidi kukifanya sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata taarifa yoyote ile kutokea hapa Jay Media. Mimi naitwa Yusuf Drive, na moja kwa moja nikuambie kitu kimoja cha msingi sana. Jana tulikuwa tupo live tunatazama kile ambacho Alikiba anakizungumza wakati anazungumza na mashabiki zake, wakati anazungumza kila kitu ambacho kinamhusu yeye kwenye muziki. Amezungumza vitu vingi vingi sana, na pengine tu nitaanza kuangalia kitu kimoja baada ya kingine. Alikiba amezungumzia hustling zake. Kwanza ni mtu ambaye anasema kabisa amehustle kwa muda mrefu sana, amepambana sana hadi kutoboa, amepitia vitu vingi zaidi, amejifunza vitu vingi zaidi kwenye muziki. Mwisho siku ilifika time na yeye akatoboa. So ni mtu ambaye amehustle sana, tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria kwamba huenda alipitia tu juu kwa juu na akatoboa, lakini ni mtu ambaye amehustle, amepambana sana. Lakini kitu kingine ambacho Alikiba alikiweka wazi ni kuhusiana na wasanii ambao wanakubali na kazi ambazo anazikubali. Kwanza nianze na wasanii ambao anakubali. Alipiga ngoma ya Jinako na Mwana FA. Of course ni Mwana FA na Jinako, ngoma inaitwa Mfalme. So anamkubali sana Mwana FA na Jinako jinsi ambavyo alifanya ile kazi ya Mfalme, lakini pia akapiga kazi ya AY pamoja na Jide. Of course akapiga kazi ya Dully Sykes, alipiga kazi za Ommy Dimpoz, of course alipiga kazi ya Chidi Benz, of course unaona bana. So ni kazi ambazo amepiga, lakini amepiga kazi ya Abby Skills, Maria, lakini Mr Blue pamoja na yeye mwenyewe Alikiba. Okay, ni kazi ambazo alizipiga na akaziimba pale live. Of course nyingine japokuwa kwa hajashika mashairi, lakini ni kazi ambazo yeye mwenyewe anakuambia anazikubali sana. Lakini pia kazi alipiga kazi zake of course ambazo ni kazi ambazo yeye mwenyewe anaona kabisa aliimba kiustadi wa hali ya juu, yani aliimba kwa staili ya kubwa na aliimba kwa katika ubora wa hali ya juu. Alitaja ngoma ya kwanza inaitwa Makmuga, nadhani watu wengi tunaifahamu. Hii ni kazi ambayo Alikiba ameitaja kama ni ngoma ambayo aliimba kwa ubora wa hali ya juu, na story ya hii kazi ni kwamba imetengenezwa na Marco Chali pale studios za MJ Records, na Alikiba alimwambia tu Marco Chali atengeneze beat. Yeye bado alikuwa hana wazo la kutengeneza kuandika ngoma, lakini alimwambia tu tengeneze beat. Mwisho siku akija basi anaweza akakamilisha ile jambo. Na of course alitumia muda mfupi sana kurekodi hiyo ngoma, na ni ngoma ambayo alirekodi kipindi ambacho ametua kule 18. Of course walichaguliwa wasanii 8 kutoka Afrika, na of course wakajumuika na bingwa R&B duniani nazungumzia R. Kelly, wakatengeneza ngoma ya 18. Lakini baada ya hapo sasa ndo akaja kurekodi hii kazi inaitwa Makmuga, na hii ilikuwa ni project ya 18. So mwisho wa siku Alikiba kutengenezea hii video kutokana na kwamba ilikuwa ni project ambayo iko chini ya 18. Of course baada ya hapo alivyoenda Rwanda katika show ya Spora ndio akaiperform hii kazi, na ndio ikawa ni video mojawapo ya hii kazi. So ukiingia hata YouTube utaiona akiwa ameiperform pale katika interview ambayo alifanya na Spora. So hii ni moja kati ya kazi ambayo naikubali pia. Kazi nyingine ambayo Alikiba alitaja ni Mbio, miongoni mwa kazi pia ambayo alitaja ambayo ilipa vizuri sana. Anasema story hii kazi ni kwamba ilirekodiwa miaka 10 iliyopita kipande cha Dubai, Oman kule, na alirekodi kazi na baadaye miaka 10 baadaye ndo ameshoot video tena Oman. So ni ina story kubwa sana pia. So ni kazi pia ambayo naikubali. Lakini pia alitaja kazi nyingine ya Alikiba ambayo inaitwa My Everything, ambayo pia aliimba kwa ustadi wa hali ya juu, ilitengenezwa na producer Lamar pale Fish Club. Ni moja kati ya kazi pia ambayo yeye mwenyewe anaikubali sana. Lakini pia kazi nyingine ambayo Alikiba alitaja ni Cinderella, lakini alitaja ngoma nyingine inaitwa Nakshi Nakshi, alitaja ngoma nyingine tena inaitwa alipiga pia ngoma nyingine nyingi za Umukwano pia ilipigwa pale. So ni ngoma nyingi ambazo yeye mwenyewe anazikubali. Maria pia alipigwa pale. So kazi ambazo yeye Alikiba anazikubali ni nyingi sana. So hizo ni baadhi tu ya kazi ambazo Alikiba alizitaja na aliziimba live kabisa. Alitaja pia Aje bila kusahau kazi, kwa sababu Aje ni ngoma ambayo Alikiba anakuambia alitumia gharama kubwa sana kwenye shoot video, kwa Sababu ilimgharimu kiasi kwamba alitakiwa anunue suti muda huo huo, ilitumia siku moja tu akachukua hiyo suti kwa bei ghali sana. Alinunulia mavazi watu ambao walionekana kwenye video. Alitumia gharama kubwa sana. Ni moja kati ya video ambayo anasema kwamba alitumia gharama kubwa sana katika kuiandaa, lakini pia audio yake ilirekodiwa muda mfupi tu na Abidadi, na Abidadi alimwamini of course, akatamani atengeneze kazi yake. So ni kazi fulani yenye ubora ambayo ilitengenezwa, lakini ikachukua hadi tuzo almost 15 kama nilivyokuambia kwenye post fulani hivi ambayo nilipost hapa Jay Media. So almost tuzo 15 ilichukuliwa na hii kazi tu pekee ya Aje, moja kati ya kazi kubwa, kazi bora kabisa ambayo Alikiba pia amewahi kuitoa. So hii ni miongoni mwa kazi ambayo Alikiba pia aliperform live pale wakati yupo live kwenye Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Kitu kingine ni kwamba alizungumzia kuhusiana na wimbo ambao ameufanya unaitwa Dodo. Of course ni wimbo ambao aliutoa, ni wimbo ambao umepata mafanikio makubwa kwa hivi karibuni tu, wimbo fulani hivi ambao ndani yake kuna Hamisa Mobetto. Of course wimbo ulikuwa umeandikwa na TommyFlavor kwa asilimia kubwa sana. So TommyFlavor ni msanii chini ya Kingsmusic, naye pia alikuwepo wakati Alikiba na anazungumza na mashabiki wake. Of course wakaperform ngoma inaitwa Mkwano, the best song ilikuwa ya mwisho kabisa kuperform pale live. Na kitu kingine ni kwamba Alikiba aliweka wazi kuhusiana na safari ya TommyFlavor, jinsi ambavyo alisign chini Kingsmusic, naona bwana. Lakini pia mambo mengi ambayo amezungumza Alikiba, yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi watu walikuwa wanahitaji kusikia kile ambacho kinahusu ngoma yake mpya inaitwa So Hot. Of course alielezea ile So Hot imerekodiwa wapi, imeshutiwa wapi. Of course alisema imeshutiwa Zanzibar, na ni video ambayo imeshutiwa Zanzibar na ni video ambayo imerekodiwa pia imerekodiwa vizuri pia, na ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali, ni club banger kwa mujibu wake, lakini anasema ni club banger, lakini pia ni love song na unaweza ukaisikiliza pia. Lakini pia ni kazi ambayo amesema alirekodi na ni moja kati ya kazi yake nzuri sana, na ile back to back sasa hivi ameamua kutokana na kwamba mashabiki wamekuwa wakiulizia sana kazi zake, na mwisho wa siku yeye ameamua kuweza kuirudisha kazi back to back sasa hivi, kama vile naona hajaacha gap kubwa sana kwa kati ya Machia Dodo na hii hapa, so ni gap dogo sana. So ndio kitu ambacho sasa hivi Alikiba ameamua kukifanya. Lakini kubwa zaidi ambalo lingine ambalo inabidi nikufahamishe ni kwamba Alikiba amewataja wasanii ambao wanakubali kama nilivyokuambia kwa mwanzo, Chidi Benz, Mwana FA, Ommy Dimpoz, lakini pia Mr Blue, Babylon, Abis Qs, unaona, na amemtaja Dully Sykes, Ommy Dimpoz of course nishamtaja, Jinako. So ni hawa wasanii ambao anawakubali sana kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava, na of course akaplay hadi ngoma zao. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Alikiba amezungumza jana live na kuwajuza mashabiki zake mambo 10 ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kuhusiana na kazi zake ambazo amekwisha kuziachia kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. So cha msingi tu kama bado huja subscribe na kukumbusha tu, inabidi ufanye hivyo sasa hivi kwa kubonyeza alama ya subscribe pale, ili uwe kwanza kabisa kupata info zote za burudani za kijanja kabisa kutokea hapa Jay Media. Lakini bila kusahau kukuambia kwamba Alikiba ameachia kazi yake sasa hivi inaitwa So Hot. Ni kazi ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, na then muda wote kuanzia hivi sasa nitakuletea uchambuzi wake mwanzo mpaka mwisho, kitu ambacho amekifanya mule ndani, ametisha kwa namna gani. So cha msingi tu ni kukaa karibu na channel yetu na kuletea hiyo uchambuzi huo makini kabisa kwa kila kitu ambacho kinaonekana kwenye chupa la So Hot la Alikiba na kitu gani ambacho kinaonekana. Video imeshutiwa Zanzibar maeneo fulani hivi, na Zanzibar Alikiba alizungumzia akasema kabisa kwamba yeye ni mtu wa utalii, so naitangaza Tanzania kwenye upande wa utalii na ni sehemu ambayo anaikubali sana. Zanzibar ni sehemu ambayo anaikubali kutokana na kwamba ni sehemu ambayo ni tulivu, anakubali chakula, anakubali mazingira. Kwa mara nyingi sana huwa anaenda kuchill Zanzibar, na hata ndugu zake ambao wako Uingereza mara nyingi wakitaka kuja wanamwambia wampeleke kipande cha Zanzibar, sehemu ambayo yeye mwenyewe huwa anapenda kwenda kuchill sana mara nyingi sana, na video nyingi zake za sasa hivi zimefanyika Zanzibar na zimekuwa directed na Rock Shot. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Alikiba sasa hivi anatangaza utalii wa Tanzania, na yeye kwa upande mwingine ni mmoja kati ya wasanii pia ambao wana brand utalii wa Tanzania kutumia jina lake na kutumia brand yake kama Alikiba. Na kwa mujibu wa hajazungumzia kuhusiana na issue nzima za Kingsmusic na wasanii wake, japokuwa alimzungumzia TommyFlavor, lakini licha ya kwamba sasa hivi kuna K2ga pale, kuna TommyFlavor, kuna Abdu Kiba. So Ni Kingsmusic ambayo imebaki na wasanii hao tu. Hajazungumzia kuhusiana na kusaini msanii mwingine, lakini anyways tusubiri tuone itakuwaje. Lakini cha msingi ni kuniachia comment yako kuhusiana hiki ambacho amekizungumza Alikiba. Wewe kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava, shabiki wa Alikiba, niachie comment yako kupitia Instagram ya Yusuf Jay Media, lakini pia kupitia YouTube yetu, subscribe, like pamoja na comment.